We, ladies and gentlemen, wacheni niwape umbea. After Tash kutoka kusindikisha ule girlfriend wake, si ameenda akapea Kanyari watoto. Watoto wakaenda wakaspoiliwa na Kanyari. Kanyari ndio anawachukua hii video, imagine. Sorry, Tash ndio anawachukua hii video. Guy, you can't imagine. Wameunite. Imagine wamekaa chini kama wazee, kama wababas, wakasoti maneno. Sasa tutajificha wapi? We, nakwambia Kanyari amechukua hao watoto, amefurahia, amewapeleka mashopping, wamenunuliwa ma expensive clothes, wamekula makuku, mapiza, my friend, wamepelekwa Java. Eish, wewe unasema nini? Sasa nataka kuwaekea nini comments tuone vile watu wanareactia hii video ya Tash akichukua akina Kanyari video. We. Hawa watu they can surprise us. Huyu anasema nani ametoka Nairobi Gossip kuona post ya Ofweneke. Tash ako wapi? Great dad, family first in every normal man's life. Keep these children under your wings. No wealth is compared to family. The fact that Tash is with them all. Mumetoka airport na dadi mkadropiwa kwa baba. People are misunderstanding Dr. Ofweneke. People are misunderstanding Mr. Ofweneke. He didn't say Sky's phone ichukuliwe forever. You should know she has been on media space since she was 3 years, but the mom was there to help her and control her. Now she's no more. Might think she's okay, but she's not. Personally, I support Dr. Ofweneke. Kanyari on Sunday will be like, nilipeleka Sky na Dani hoteli very expensive, nikawatreat vile mama yao alikuwa akiwatreat. Sasa baba akiwarudisha kwa Tash, mtasema ni Tash anakataa na watoto. Wewe Sky, ebu settle kwa baba. He is the only one who can raise you and Danny. My worries is that if one day Tash gets to marry, this means Sky and Danny will have to stay with stepdad plus stepmom as if they are yatima. I hope they see the future and choose to stay with their father, Kanyari. God help them see the future, please. Niko na begu ya 310, ebu pea babako simu. Sky, imagine kuna mbaba anataka unyang'anywe simu, usikubali. Sasa baby anajificha nini na tunajua ni yeye? Lazima hawa wamama wafuate Kanyari. Hawa ndio alikuwa anasema anawaonea kwa fence. Dr. Ofweneke amesema utoke social media. Wanasema unyang'anywe simu. Kama unaona hii Saturday, gonga like tukisonga. Call Githaiga and Banya wajionee midomo. Kanyari amepata sermon ya Sunday. Na murudi kwa baba yenu. Rudini kwa babako, rudi kwa babako Kanyari. Kanyari hayuko happy. Na ni Tash amewapeleka, imagine. Someone Sky, stay with your real dad, 'cause she will have good intention of you. The other day was there for you, not you, for your mother. The other day, the other guy, huyu sijui anasema nini. Unaita babako Kanyari. Huyu anakaa ku Family wamezoea accent ya Tash. Kanyari hana nyota ya watoto. Sky looks like Betty and Danny looks like Kanyari. Tash ako wapi? Na mjue dad ndio amewadrop to baba. Sunday tusikie negative kwa sermon, tutatuma salamu. Hii Sunday sermon ita take time sana. Provide everything wrong. Thanks girl. Sunday utasikia nililipa lunch ya 10K. Aki hao watoto niliambia secretary wangu nitazaa wengine. Las, baba ndiye ako na your best interest at heart. Wengine wanataka tu ku clout chase tu na watoto wa wenyewe.
Nikawapeleka out tukakula, sema amen. I hope uncles wako online kuona baba has not been blocked from seeing and meeting with Sky and Danny. Siku ile mtawachana na matajiri mtaomoka. Kwani hawakwenda USA guys? Wacha tugoje Sunday tuambiwe how much mulispend na wapi na what you told him. Baba ni baba hata awe mwenda wazimu. Sky anatupea view once na Danny anafanana na dad Tash. Danny resembling Tash. He carries your blessings and no one else can replace him on earth. Sky needs to stay off social media to mourn her mother. Postponed grief is worse than dealing with it when still fresh. With thing with social media, the flame goes off within a short time and then a reality starts kicking in. Ai? Msijifanye mjaona amesema baba na Cash ni dad. The boy photocopy ya baba. Sky huyo baba ndiye wako na baraka yenu, blessed family. Napenda vile Sky a 13 years old ako na akili kuliko wanaume na wamame wengine huku online. Sijui Tash, sijui Kanyari, Sky confused kabisa. Sunday utasikia, unajua Friday nilipeleka kina Sky out, Dani akakunywa supu. Ai, we. Kanyari is trying the best. Aka kametosha boga. Ukiita mtoto na mtu. Mbona anaweka makeup kama mama mzee? Acha tugoje Sunday akatangaze akatoe ushuhuda church Sunday. Alafu akapeleka kwa Tash, then Sunday aseme Tash amekatalia watoto. Enda polepole, syllabus inasomangwa na page 1 ka Bible. Ile udaku mnataka hapa hamtapata. Hata Kanyari hana access ya watoto, then boom, Kanyari wako kwa hoteli. Kweli family is the enemy to our happiness. Chai ya hii familia tunakunywa yenye Sky anapost. Wadau, Kanyari ametoa wimbo. Sunday mahubiri itakuwa fire si fire. Tash giving Kanyari sleepless night. Si bro ya Betty alisema Kanyari haruhusiwi kuona watoto. Ebu akuja hapa aseme alikuwa anasema nini. Vita ni ya online tu, but hii familia inajielewa yenyewe. Mimi niko side ya Kanyari, dad's love. Mbona umeambiwa utoke online kidogo toto, utarudi baadaye? Mbona umejam si kama vile unakuanga na dadi? Ebu harakisheni mtoke hapo, sipendi mkiwa hamna furaha. Mtulie, kila mtu atakomentia huyu mtoto vibaya. Kanyari should be always the closest person for his kids. Now mom is no more. When Sky and Danny are happy, I'm also happy. Dear God, protect these kids for us. Love you, Toto. Let's wait for Sunday now. Lakini Kanyari nampenda cause he is a present father. Sky ni kamali safi, aki plus kako na mwili poa. Lakini Kanyari wewe ni muongo. Si ulituambia eti hawa watoto umezuiliwa kuwaona. Unawaonea kwa fence, Kai. Sky ataweka hawa dad na baba kila mtu kwa laini yake. Kanyari ana smile juu leo ni atapostiwa. The only time Danny is happy is when he's with the dad. Baba na Danny, they are not too close. Kanyari amepata sermon ya Sunday. Sky and Danny say hey to dad and KD. Napenda vile our little family man Danny anasikia their enemies suffering from Sunday na vile imewaka.
Oh. Mtulie kila mtu. Sky, kuna mtu amesema unyang'anywe simu ficha. Happy to see you together. Team Kanyari, we are happy. Nothing beats father's love when he decides to be present. Sunday mahubiri ni Betty mlango wa kwanza kuanzia Sky hadi Dani. That's wrong. The girl should have momenta who will stand with her till she is grown up. The only dad who understands all you want, he will never leave you. Boys anapanguza mdomo na fujo. Mtoto wa tajiri ako na two dads, both with relevance. Sasa watu, nani ako na mengi ya kusema? Watoto ni warembo. Ni lazima hawa wamama wangefuatana na watoto kuona baba yao. So guys, what do you think about it? Let me know at the comments. Wewe amu.